Naam, uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania. Nikutakie heri ya mwaka mpya wa 2021, na kama kawaida tunaendelea na ziara zetu katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Mara hii tuko katika kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, na leo hii tumetembelewa na katibu wa itikadi na uenezi kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Humphrey Polepole. Naam, hapa ni katika stesheni ya Morogoro ambayo mpaka sasa inaelekea katika hatua za mwisho mwisho hivi za ujenzi wake, na hivi tunazozungumza ni zaidi ya 90% ya kukamilika kwa kipande hiki cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Jina langu ni Hemed Mohamed, fuatana nami tuweze kufahamu yale ambayo yanajiri katika ziara hii.
Hii ni moja kati ya stesheni 6 ambazo ziko katika kipande cha kwanza ambacho kina stesheni 6 na moja ikiwa ni karakana ambayo iko Kwala. Katika mradi huu wa SGR kwa awamu ya kwanza tuna kilomita zipatazo 1219 zikiwa zimegawanyika katika vipande vitano. Kipande cha kwanza kikiwa kinatoka Dar es Salaam hadi Morogoro cha kilomita 300. Kipande cha pili ni Morogoro Makutupora kilomita 422. Kipande cha tatu ni Makutupora Tabora kilomita 376. Kipande cha nne ni Tabora Isaka kilomita 162 na kipande cha tano ni Isaka Mwanza kilomita 341. Kwa kipande hiki cha Dar es Salaam Morogoro kimekamilika kwa 90%. Kipande cha Morogoro Makutupora tuko 53%. Kwa kipande cha Mwanza ambacho ni kipande cha tano, mkataba umeshasainiwa tarehe 8 mwezi wa kwanza. Kipande cha Dar es Salaam Morogoro peke yake mheshimiwa kimegharimu trilioni 2.7 na Morogoro Makutupora kimegharimu trilioni 4.4. Sifa kubwa ya kituo hiki cha Morogoro mheshimiwa, chenyewe kimesanifiwa kwa kuangalia mandhari ya Morogoro, hasa milima ya Uluguru pamoja na nyumba za asili. Kina mita za mraba zipatazo 4500, lakini vile vile kina sehemu ya abiria, kina sehemu ya VIP, lakini kitakuwa na sehemu za ofisi za wafanyakazi pamoja na ofisi za uhamiaji, vituo vya polisi, sehemu za dharura. Tumezingatia mazingira yote ya kiusalama ikiwemo zimamoto, lakini vile vile tutakuwa na vyumba maalum tumezingatia kwa ajili ya kina mama kunyonyeshea watoto ili kulinda hadhi yao. Kwa hivi sasa mheshimiwa, kazi hii imekamilika kama ifuatavyo. Kazi ya ujenzi kwa maana ya civil work 100%. Kazi ya ufungaji vyuma steel work 100%. Ujenzi wa paa 100%, umeme na mechanic 81% na uwekaji wa lifti kwa 95%. Tunategemea kwa mara moja stesheni hii ina uwezo wa kuchukua kuhudumia abiria 400 wa kupanda na abiria 400 wa kushuka, kwa maana 800. Katika jengo hili mheshimiwa, kutakuwa kuna parking. Parking hizo kwa mara moja kuna uwezo wa kupaki magari madogo 172, mabasi 4 pamoja na magari makubwa mawili. Na kwa makadirio yetu, kwa kadirio la chini, kama tuna uwezo wa kusafiri mara 3 kwa siku kwenda Dar es Salaam na mara 3 kurudi Dar, ina maana mara 6 kwa siku. Tukifanya hivyo kwa kadirio la chini kwa mwaka, tuna uwezo wa kusafirisha abiria milioni 1.1 kwa kadirio la chini, lakini tukienda kwa kadirio la juu tuna uwezo wa kusafirisha abiria milioni 2.2 kwa mwaka.
Mtazamaji, Baada ya maelezo mafupi juu ya maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania Bi Amina Lumuli, ndugu Humphrey Polepole anapatiwa maelezo na mkurugenzi wa ujenzi na miundombinu ya reli Engineer Faustin Kataraia juu ya maeneo tofauti ya jengo hili la stesheni ya Morogoro ambalo liko mbioni kukamilika.
Na kule nyuma kinaonekana kituo cha mizigo na treni inaweza kuonekana inavyokuwa imesimama kwenye kituo cha mizigo, lakini inaonekana treni ya abiria pia inavyoweza kuwa imesimama kwenye eneo hili. Hii ni ground floor plan hapa tulipo. Ukumbi huu mheshimiwa ambao unauona ni ukumbi ambao ni sehemu ya biashara. Hivi ni vizimba vya biashara ambao tutaruhusu watu wanaotaka kufanya biashara waje hapa. Eneo hili tumeingilia, unacheki mizigo hapa, kutakuwa na mashine maalum ya kukagua mizigo, watu wanaingia, na hapa kuna kituo cha polisi. Kama kutakuwa na changamoto yoyote hapa, basi kituo chetu cha polisi kitakuwa hapa, na kuna sehemu ya mapokezi, watu wataingia hapa, watachukua tiketi zao eneo hili na wataingia.
Baada ya kujionea maendeleo na kazi zinazoendelea katika jengo hili la stesheni ya SGR Morogoro, viongozi mbalimbali wa chama na serikali mkoani hapa walioambatana na ndugu Humphrey Polepole walikuwa na neno la kusema juu ya walichokishuhudia.
Haya ni maendeleo makubwa ambayo sisi kwa kweli hasa wana Morogoro tunatembea kifua mbele kwa kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wa Morogoro, hii ni fursa kubwa kwetu kwa kukuza uchumi wa halmashauri yetu ya Morogoro. Watumie fursa hii ili kuendeleza shughuli za kiuchumi na kuendeleza maendeleo ya manispaa ya Morogoro. Kama alivyosema mwenezi, tukuahidi tutaendelea kuienzi na kuiangalia kadri tutakavyoweza katika manispaa ya Morogoro. Hakuna jambo litakalotokea, na tutahakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mheshimiwa Rais ameitekeleza hii, wana Morogoro kwa kweli tunasema asanteni sana.
Ongeza salamu zetu sisi, kwa tunampongeza sana, tunamwombea maisha marefu, maisha mazuri, apate fursa ya kutumikia Watanzania. Hii kazi ambayo amefanya, umesema tutakuwa wepesi kufika Dar es Salaam. Lakini sio kufika Dar es Salaam tu idele, itatuwezesha kufika mjini, kwa sababu hatuishii Mbezi, tutafika Posta kirahisi na Kariakoo. Morogoro oye!
Mtazamaji wa TRC Reli TV, sasa ni wakati wa kumsikiliza katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Humphrey Polepole akielezea kuridhishwa kwake kwa usimamizi mzuri na kazi iliyofanyika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, hasa jengo hili la stesheni ya Morogoro.
Kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi kimejipanga tunapofanyia mageuzi makubwa uchumi wa nchi yetu, tunatengeneza miundo mbinu ya usafiri na usafirishaji inayoweza kusafirisha watu na mizigo kwa haraka, kwa gharama nafuu na kwa tija. Na hapa Morogoro wananchi ni mashuhuda. Stesheni hii, jengo la abiria limekamilika kwa asilimia karibia 100. Sasa hizi wanamalizia vitu vidogo vidogo tu, wanasema kizungu finishing. Lakini upande wa pili huko mmejionea ni stesheni ya mizigo. Jambo moja tumekuja kuangalia ni utekelezaji wa ilani ya CCM kwa mwaka 2020 2025, ambapo reli hii sasa haitaishia Makutopora. Inavyopendeza hivi, itaendelea Makutopora, itakwenda Singida, itakwenda Tabora, itakwenda Shinyanga, itakwenda Mwanza, na baadaye tunaendelea moja kwa moja mpaka Kigoma. Tunachosema mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi na serikali ni pamoja na kufupisha muda wa mtu kuwapo safarini. Utaondoka hapa Morogoro, utakwenda Dar es Salaam, utafanya shughuli zako, asubuhi hiyo hiyo unaweza ukageuza ukarudi Morogoro, lakini utatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa masaa 3. Leo ni masaa huenda zaidi ya 6, 7, 8 mpaka 9. Tukifanya hivyo, watu wengi watakwenda na kurudi, bidhaa tutazipeleka na kurudi, na ile ya abiria itakimbia zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Ndio itakuwa treni inayokimbia kwa mwendo kasi Namba 1 kusini mwa Afrika. Ile inatuzidi iko Morocco, lakini mwendo wake ni mfupi kwa maana ya distance, yani mwendo wake ni mfupi. Ile ndefu inakimbia kwa mwendo kasi mkubwa Afrika iko hapa Tanzania. Nitoe pongezi kwa wana CCM, nitoe pongezi kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Mimi na wana Morogoro tumekuja tumeiona kazi hapa.
Kutoka mkoani Morogoro, Hemed Mohamed, TRC Reli TV.